Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Tumepaza sauti.
Eh bwana, tujue moja.
Time ya Hekaheka ya leo ndio hii hapa, na namna inavyoanza jua kwamba hiyo ni Hekaheka.
Umeona eh?
Naruhusiwa kuongeza kidogo kitu,
Kwa naye Hekaheka.
Unafanyaje?
Mheshimiwa Spika.
Basi sawa. Basi tusikilize Hekaheka.
Baada ya kuniachisha masomo yangu akawa amenioa. Kanioa, lakini sijaishi kwa raha, ni mateso, kila siku ni mitihani. Mume wangu alinitaka kinyume na maumbile. Nilivyokataa, basi ikawa mara ananipiga, ananifukuza, akaniambia nitaendelea kukukomesha kama unataka maisha ambayo unafanyaje, unayataka. Mahitaji nikawa sipati, yani ikawa mimi ni mitihani kila siku. Nikaenda kazini kwao, wakamuita. Kumuita, wakawa wanateteana. Mimi nikaongea, lakini mimi sikueleweka kama naongea. Mada nyingi wakawa yeye ni yeye wanamtetea. Nikaondoka, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, akaniambia unaenda ofisini umepata nini? Mimi na uwezo wa kubadilisha uongo kuwa ukweli. Ulichokipata umepata nini? Nikamwambia sawa, nashukuru. Wewe mwanamke nimeshakwambia sikutaki. Kama hicho hutaki, hicho kitendo ambacho ulikuwa unataka nani nifanye hutaki, basi ondoka nenda kwenu. Nilipopigia simu nyumbani akawa amekuja mamangu. Alivyokuja mamangu akamsema, akamwambia kwa nini unataka kufanya vitendo kama hivi? Ukiangalia mwanangu umetoka naye mbali, vituko ambavyo unamfanyia. Kipindi mwanangu ambapo umemwachisha masomo alikuwa anakusaidia, umeenda depo mpaka umerudi umekuja, kwa nini unakuwa na roho ya kikatili kama hiyo? Basi akawa mambo kama ya kifamilia, kwa sababu aliogopa kama ataachishwa kazi. Akawa ameongea pale kifamilia, yakawa ameisha. Naomba mnisamee, naomba mnisamee, aishe. Basi mamangu akamwambia naomba usirudie tena kitendo hicho kufanyaje? Kumfanyia mwanangu. Ananionyesha vituko, mara leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke huyu, nikimwambia ananiambia nilikuambia kitu gani kile, kwa hiyo endelea kukaa, kama unataka kukaa, kaa, kama unataka kuondoka unaweza kuondoka. Sina muda wa kuishi na wewe. Washamia kwa mwanamke huko ndo anakaa, mimi nipo na watoto.
Sasa hivi unaishi wapi?
Mimi naishi bado Raini Polisi pale pale aliniacha. Naishi na watoto, maana mpaka watoto amefukuzwa shule, hataki kulipa ada ya shule. Mimi naumwa, hataki hata kunisaidia hela ya hospitali. Nikimuomba naomba unisaidie pesa niende hospitali, ananiambia siwezi nikakusaidia wewe mbwa mwanamke gani? Nimeshakwambia uondoke, unachong'ang'ania hapa kwangu. Unang'ang'ania nini? Subiri uone kitakachokukuta. Basi haikutosha hivyo, jana tulivyotoka kule ofisini nikawa nimerudi nyumbani na askari kwenda kukagua, maana alivyopigiwa simu akawa ameenda kununua mchele na unga akawa ameweka ndani. Wakaja wakakagua, nikamwambia naomba muangalie maisha yangu. Nikamuingiza yule mama askari paka ndani chumbani kwangu. Nikamuingiza paka chumbani, nilipomuingiza nikamwambia angalia maisha ninayoishi, maana ile nyumba inavuja. Akanipigia simu unahitajika hapa ofisini. Nikamwambia kiukweli mimi ninaumwa, nimo ndani nimelala. Tunakuhitaji tu mara moja uje. Nikaondoka nikaenda. Baada ya kwenda nikamkuta mume wangu yuko pale. Shemkwe akaniambia mume wako kuanzia sasa hivi ameshakuacha, akasema wewe sio mke wake tena kwa sababu amerudi kwenye dini yake. Sheria za Kiislamu mwanaume akirudi kwenye dini yake ya Kikristo ndo talaka yako. Nikamwambia sawa, nashukuru. Kwa hiyo kama ingekuwa sheria ya Kiislamu bado Muislamu ungekaa eda miezi 3, lakini sio sheria ya Kiislamu kuanzia sasa hivi ina maana hata kuhudumia kitu chochote wala nini. Kwa hiyo sasa hivi uko huru kuolewa na mwanaume yoyote kuanzia sasa.
Shehe huyo.
Kwa sababu umeshatoka mikononi tena kwa mume wako, mume wako ameshakataa, amesema yani hapa ndio talaka yako, ina maana ameshakuacha kuanzia sasa wewe sio mke wa mtu tena. Basi nikawa nimeondoka. Kabla sijaondoka nikaambia nilichokuwa nahitaji labda haki za watoto wangu. Haki za watoto wako kama zipi? Labda kama nyumba ile kama utaenda kukaa, lakini ile nyumba ni ya watoto, wataenda kukaa watoto. Nikaambia sawa, nikawa nimeondoka.